Najua tumeishi katika taabu na manyanyaso makubwa kwa muda mrefu katika himaya hii. Tumechoka, kwa tunahitaji kukabiliana nayo hii hali. Kwa hiyo kwa sasa hatuhitaji tena kuendelea kutaabika. Enzi hizi zimeshapitwa na wakati. Sasa tunahitaji uhuru wetu, tunahitaji amani yetu ambayo imepotea kwa muda mrefu, na hakuna ambaye anafurahishwa na uongozi wa huu. Nadhani hata Mungu ameliona hilo akatuletea wewe ili uweze kuwa mkombozi wetu. Kwa hiyo tunaamini wewe utakuwa ni mkombozi wa kweli wa kututoa katika tabu na manyanyaso ambayo tunayapitia sasa. Japo wapo wengi walipita tukaamini kwamba wanaweza wakawa wakombozi wetu, lakini tuliishia kukata tamaa.
Mjumbe wangu wa siri, leo una taarifa gani ya kunipa?
Kuna taarifa nilizipata, na taarifa hizo, kuna kijana ameingia katika hii himaya na akiwa anaona.
Kuna kijana ameingia katika himaya Mkuvya na anaona. Imewezekana vipi? Miaka na miaka katika himaya ya Mkuvya hakuna aliyewahi kuingia wala kutoka. Ni kijana gani huyo aliyosubutu kuingia katika himaya ya Mkuvya? Unafanya kazi nzuri sana mjumbe wangu, na nina mengi ya kukufanyia, kwa sababu hii himaya yote ni mali yangu. Leo kuna zawadi nataka nikupe.
Ni zawadi gani hii?
Mjumbe wangu wa siri? Nataka nifanye ya kipekee kwako. Sitokupa sasa hivi, lakini ukiwa njiani, wakati unarudi nyumbani, utakutana na zawadi yangu. Nisikupe majukumu zaidi, kafurahie zawadi yako, afu nitakupa jukumu jingine. Unaweza ukaenda.
Naona kuna usaliti mkubwa sana unaendelea katika himaya yenu, na mpaka sasa hivi sijajua ni kwa nini. Kwa nini watu mnasalitiana? Na anaonekana ni mtu wako wa karibu sana, anayekufahamu vizuri sana na anayefahamu nyenendo zote za wanaharakati wote katika himaya hii. Nashindwa kutambua kwa nini anafanya usaliti. Sijafanikiwa kumjua ni nani, lakini ni wa kike.
Zumbe tayari atakuwa ameshagundua hili swala. Nilijua. Au nakosea?
Mimi naomba kwanza nikapumzike, na endapo nitakuwa sawa, sasa nimekubali kuwasaidia katika kufanya harakati zenu zote, maana mpaka nimefika huku inaonyesha mimi ni mtu wa muhimu ambaye nahitajika katika himaya hii. Japokuwa sijajifahamu kiundani zaidi, lakini nahisi nitajifahamu na nitasaidia kwa chochote ambacho nilicho nacho. Kwa vile mimi naona, nitawasaidia nyinyi ambao hamwezi kuona.
Nenda kapumzike, lakini kwa kuwa una macho ndugu yangu, jitahidi kutulinda sisi tusiokuwa na macho. Unaambiwa kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na mwisho wake hivi karibuni utafika. Mauaji yaliyoyafanya yanatosha, na sisi wenyewe tumeshachoka. Tunahitaji kufanya kitu kwa gharama yoyote ile. Sawa ndugu yangu,
Hiyo haina shida.
kapumzike.
Ni zawadi gani hiyo Zumbe amepanga kunipatia? Au atanipa uwezo wa kuona nini?
Kwa nini umenisaliti?
Hapana, sijakusaliti.
Sasa umenipa taarifa ya kuja kijana katika himaya yangu. Kwa nini hujamtaja binti yako? Huo ni usaliti. Na ngoja nikupe unachostahiki. Ulikuwa unashadadia sana upate zawadi. Wewe ni msaliti kama wasaliti wengine. Unastahili hiki.
Mdogo wangu, huu ni muda wa kwenda kutimiza majukumu yako kama mlinzi wa Malkia. Nakuomba mdogo wangu, fanya kazi kwa wajibu, hakikisha usipate dosari yoyote. Sawa mdogo wangu?
Sawa kaka yangu, naomba tu nikutoe wasiwasi. Naahidi nitaenda kumtumikia Malkia ipasavyo. Sasa muda unaenda, naomba niende.
Mimi nikutakie kila la heri.
Mlinzi!
Sema shida yako.
Mlinzi, mkojo umenibana.
Kojoa hapo hapo.
Jamani mlinzi, kuwa na roho binadamu basi. Ah!
Kuna nini?
Mlinzi, nge amening'ata.
Chano shoga yangu, kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie Soza.
Ni kuhusu Zumbe. Siku zote alikuwa anaishi kwenye hii himaya kama kikaragosi. Sasa naenda kuwa malkia wa hii himaya yote ya Zumbe.
We, malkia tena na mkewe je?
He, kumbe ulikuwa hujui kuhusu mkewe? Subiri nikwambie basi, kama huna unalolijua. Mke wa Zumbe hayupo na amekimbia kwenye hii himaya, haonekani mpaka dakika hii na wala hajulikani atarudi lini.
We, usiniambie.
Ndio hivyo shoga yangu.
Sawa, basi ukishakuwa malkia, naomba unichukue mi niwe kama kikaragosi chako ili niondokane na hizi shida.
Usijali kuhusu hilo, kwa kuwa Zumbe ananisikiliza na mimi ni mtu muhimu sana katika maisha yake, maana ananiamini kupitiliza mpaka ameamua anipe hii nafasi niweze kumiliki himaya yake. Kwa hiyo nitaongea naye, nitakufanyia mpango, utakuwa kijakazi wangu. Usijali kuhusu hilo.
Kakung'ata wapi?
Hapa. Mlinzi, sogea basi. Mlinzi, umeoa?
Bado. Ila ndo nafikiria hivi.
Kwani mimi sifai mlinzi?
Hongera Soza.
Ah, shoga yangu, haya tuondoke tuwahi, tutachelewa.
Sawa.
Wewe
Zumbe.
unafanyaje hapa? Eh?
Hamna.
Yuko wapi Mboza?
Ametoroka.
Ametoroka?
Eh.
Na unafanyaje hapa? Lakini hana pa kukimbilia. Nani ukatondoki? Ikijirudia mara nyingine hivi nitakugeuza kuku. Twende.
He, nani tena?
Malkia.
He, Mboza, unaelekea wapi huku?
Yaani ulivyotoroka umesababisha matatizo makubwa sana.
He, matatizo gani tena hayo?
Zumbe alikuja kunikamata na kunifungia katika chumba cha mateso. Na leo ndo ilikuwa adhabu yangu. Nimefanya kutoroka.
He, chumba cha mateso?
Ndiyo.
Mimi ninawaza.
Wazo gani hilo?
Tufanye hivi, mimi ndo nimekukamata na kupeleka kwa Zumbe. Kabla hajakupa adhabu, mimi nitajua cha kufanya.
Sawa Malkia, mimi nimekuelewa.